Karibu sana. Na sasa tunaendelea na Morning Trumpet asubuhi ya leo Jumamosi ya Januari 20 ya mwaka 2018. Kumbuka kwamba huu ni wasaa kufanya mapitio ya magazeti ambayo yameandika kile ambacho waliweza kuandika katika juma zima hili hapa. Na studio tayari tunaye Charles Kayoka, yeye ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Kwema.
Kwema tu.
Lakini pia tunaye Joseph Lugendo, yeye ni mhariri mwandamizi. Karibu pia.
Asante sana.
Heri ya mwaka mpya kwenu nyote wawili,
Asante.
Na wewe pia.
licha ya kwamba tupo katika juma la tatu la mwezi Januari.
Bado mpaka mwezi wa pili. Kuonana na watu wote si rahisi.
Na wiki imekuwa ina matukio mseto, naweza tukasema hivyo, lakini masuala ya kisiasa bado yaliendelea kupewa uzito. Miongoni mwa vitu ambavyo pia tulivishuhudia ni ziara ambayo ilifanyika mwishoni mwishoni mwa juma, ambako rais wa Rwanda Paul Kagame alikuja hapa nchini kwa ziara ya siku moja siku ya Jumapili. Magazeti ya Jumatatu na yenyewe yakaamka na taarifa hiyo, ikiwemo gazeti la Nipashe ambao wao walisema neema tano ziara Kagame Tanzania. Kumekuwa kuna mkanganyiko sana matumizi ya neno neema. Kuna wengine ambao wanasema ni sahihi matumizi yake, lakini wengine wanasema si sahihi, kwa sababu tumeona ziara nyingi na ziara zote tulikuwa tukisikia neema. Ni sahihi kuendelea kutumia neno neema pale ambako ziara inafanyika? Tuanze na Lugendo.
Sitaki sana kupinga hilo neno, matumizi ya hilo neno, kwa sababu wakati fulani ni ule ugumu au namna ambayo mhariri anatafuta maneno machache ya kuweza kufikisha ujumbe wa habari yake. Kwenye ile neno limekuwa likitumika kwenye ziara nyingi, lakini mara nyingi ukiangalia ni ile mikataba na makubaliano yanayofanyika kati ya wale viongozi wakubwa. Na kwa Tanzania kwa mfano, hii ziara ambayo alikuja Rais Kagame, ukiacha makubaliano ya ushirikiano na ukweli kwamba Rwanda ni mmoja wa mteja niseme muhimu wa bandari ya Dar es Salaam, lango kuu la uchumi wa nchi yetu, yale makubaliano waliyofanya ya kujenga ile reli ya standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Kigali, ambayo serikali ya Tanzania ishaanza mpaka Morogoro, na wao waanze, ndio ambayo moja ya hizo neema zinazozungumzwa, pamoja na kuimarisha ule ushirikiano wa kibiashara. Unajua watu wengi hii standard gauge inavyozungumzwa wanachukulia tunayo reli sasa hivi, si kwamba hatuna reli. Standard gauge tunajenga ya kisasa kwa sababu gani? Msingi mkubwa wa kujenga hii reli ya kisasa ni ule unafuu utakaotokea katika mizigo ambayo itabebwa kutokea bandari ya Dar es Salaam kwenda mahali tofauti katika nchi yetu, bandari tofauti ndani ya nchi yetu, na kwenda kwenye zile nchi ambazo zinategemea bandari ya Dar es Salaam. Wanasema kwamba ukipitisha mzigo kwenye reli, unafuu unaopata ni 30% ya gharama ambayo sasa hivi inaingiwa katika kusafirisha mizigo. Na lakini sasa hiyo moja maana yake ni kwamba kama kutatokea unafuu wa namna hiyo hii reli itakapokamilika. Kingine ambacho kinafuata ni kwamba bandari ya Dar es Salaam kwa sababu imekaa eneo lake, tunasema strategic position, eneo lake ni rahisi zaidi kutumika na hizi nchi Rwanda, Burundi, Uganda, Kongo, Malawi, ni rahisi kutumika ukilinganisha na bandari nyingine ya Beira ya Mombasa. Ni ule umbali wake ni mdogo zaidi ukilinganisha na Beira na Mombasa. Kwa hiyo kama gharama zitapungua wakati katika matumizi ya bandari ya Dar es Salaam, maana yake tutavutia zaidi wateja wengi zaidi kutumia bandari ya Dar es Salaam, lakini pia uchumi wa Tanzania, bandari ya Dar es Salaam ni moja ya kichocheo kikubwa sana cha uchumi wetu. Itachochea ukuaji wa uchumi kwa namna ambayo ni nzuri zaidi.
Naam. Kayoka, kiweledi neema tano ziara ya Kagame Tanzania. Kiweledi imekaa sawa kutumia headline kama hiyo?
Mbona pia nizungumze kama dhima ya uandishi wa habari katika jamii kwamba wanatakiwa kuwasaidia wananchi kuelewa kwa undani sana na kutuweka katika muktadha. Neno hili neema limejirudia mara nyingi katika kila mkataba. Amekuja rais wa Uturuki, neno neema likatumika. Kila alikuja rais nani, mikataba ile 17 ya China, neema ikatumika na kadhalika na kadhalika. Lakini pengine waandishi wa habari hawajatueleza tena kwa ushahidi kwamba ile mikataba sasa neema zake ni 1 2 3 4. Tunaona huu mkataba namba 1, hiki ndicho kilichotokea. Mkataba namba 2, mpaka yote 17 ya China na marais wengine ambao wamekuja hapa wakatufanya nao mkataba. Sasa tukaandika tu neema, tunatengeneza matumaini and then tunaachia hapo. Tukija kwenye swala la reli, mimi nafikiri neema itapatikana wakati wa kujenga reli tu. Na ushahidi upo. Nimekuwa mimi Tazara inaanza mimi nikiwa na akili zangu, na inaanza kuharibika nikiwa na akili zangu. Sababu ni nini? Reli standard gauge sio tatizo, isipokuwa tu kama tunataka kuboresha miundombinu, kwa sababu wenzetu kule Ulaya teknolojia inabadilika. Kama nia ni hiyo, mimi nafikiri tuendelee. Lakini kama ni kukuza uchumi, sidhani, kwa sababu sisi tunaishi katika muktadha wa mambo mbalimbali. Kwanza, kabla Kabila hajaanza kupigana na Mobutu, TRL ambayo sasa hivi tulikuwa tunaita kwa leo nini, reli ya kati, ilikuwa inasafirisha kila mwezi tani 500,000 za shaba. Achia mbali Tazara, achia mbali malori ambayo yalikuwa yanapita hapa yanabeba shaba kutoka Katanga, kutoka Zambia. Kwa nini uzalishaji umepungua Zambia? Au kwa nini Zambia walete hapa tena? Sababu zilikuwa nyingi, moja wapo ilikuwa ni kubadilika kwa sera za makaburi kule walipopata uhuru, watu wakaona afadhali wapitishie huko. Lakini sababu nyingine ni kwamba vita ya kule ya Kongo, Rwanda, Burundi ilisababisha kupungua kwa mizigo. Lakini vile vile mnakumbuka, nafikiri Joseph hapa nani ni mtu mzima, tulikuwa tuna viwanda vingi along the road. Dodoma, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Musoma, vimekufa vyote. Tulikuwa tuna kilimo cha karanga, pamba, vitunguu, singiri na kadhalika na kadhalika, na njia hii vile vile kahawa, chai. Kwa hiyo along the road tulikuwa tuna mizigo ya wananchi, ya serikali ikiletwa Dar es Salaam, Morogoro pale nafikiri mnafahamu. Kwa hiyo baada ya kufa kwa uchumi, uzalishaji, reli ikakosa mizigo, kwa sababu kusafirisha abiria ambao kwenye bewa moja kama wamekaa tu bila kusimama ni 96, wakizidi sana 96, wakipungua 80, zidisha mara 30, alafu angalia gharama ya kusafirisha mabewa yote 11, 15 na kulipa madereva, polisi walimu mle ndani na nini, unakuta ni hela kidogo sana. Actually ni hasara. Abiria ni huduma, sio faida katika biashara ya reli, ni huduma tu. Na tunasema hata hapa mjini hiyo reli tunaita reli ya Mwakembe ni huduma tu ambayo tunasema ni vizuri wafanyakazi wetu wakafika kazini mapema, wawahi kuanzisha kuhudumia jamii na taifa. Lakini ukichunguza sana kuna hasara kubwa ndani yake. Kwa hiyo waandishi wa habari tulitakiwa sasa twende kwa undani, hiyo neema iko katika muktadha upi? Kujenga reli tu basi, namna gani kutoka pale? Kwa sababu mimi nafahamu nilikwenda pale pale muda mrefu kabla hata kituo kile cha pale cha nani pale Isaka haijajengwa. Kulikuwa na uzalishaji mkubwa sana wa mchele, unatoka pale mpaka unapofika Kagongwa, mpaka unapofika Kahama mjini. Sasa hivi umepungua, pita leo hakuna. Mara baada tulipotangaza tu kwamba tunatengeneza dhahabu hapo Buzwagi, uzalishaji umepungua. Sasa tutasubiri mpaka mizigo ya Rwanda ifike ndio wananchi wapate neema, bila kufikiria uzalishaji? Pamba ilikuwa kilima pale haipo tena, kilima maeneo yote hayo, Shinyanga, Tabora, wapi haipo tena. Ya? Mimi nafikiri tulitakiwa tuseme kwamba neema inakuja, lakini serikali inatakiwa kufanya 1, 2, 3, hasa katika kuhakikisha kwamba uzalishaji katika sekta ya kilimo unakuwa mkubwa, lakini vile vile namna gani tutaunganisha kilimo na viwanda, kwa sababu sasa hivi tunazungumzia viwanda, na sisi Tanzania ukizungumzia viwanda unazungumzia kilimo. Namna gani hivi vitu vitasaidiana ili kufanya hii reli boreke? Kwa sababu behewa moja, kwa mfano nilikuwa mwaka 99 nilikuwa pale Singida mjini, tukawa tunaongea na mbunge pale. Kwa wakati ule mwaka 99 behewa moja ilikuwa linatoza shilingi milioni 3. Behewa moja la mizigo wanakutoza shilingi milioni 3 ukilikodi. Mwaka 99 sasa hivi ingekuwa shilingi ngapi? Lakini abiria wa 96 wanaosafiri kwenye nani pale watafika 100,000 tu. Walikuwa wanaingiza 100,000. Hata sasa hivi ukisema 30 kama sina nauli shilingi ngapi mpaka Mwanza, mimi sijapanda treni siku nyingi. Behewa moja lina la abiria linasafisha pengine litakuwa pengine natoa 300,000 au 400,000. Lakini mizigo itatoa milioni 10. Kwa hiyo mimi nafikiri kama waandishi wa habari jukumu letu ni kuitia changamoto serikali kwamba jamani, hii njia hii nia ni nzuri, lakini tuboreshe kazi along the rail. Mimi nafikiria ndio hivyo.
Hiyo ilikuwa ni kuhusiana na ziara ya Rais Paul Kagame ambako Nipashe walisema neema tano ziara Kagame Tanzania, ndivyo ambavyo tumeangazia. Lakini wiki hii pia Edward Ngoyai Lowassa, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, waziri mkuu mstaafu, lakini pia aliyekuwa mgombea urais kupitia tiketi ya Umoja wa Katiba wa Wananchi Ukawa, alivunja ukimya. Wananchi waliandika Lowassa atoa maelezo mengine ziara ya Ikulu. Asema alimwambia Magufuli uamuzi wake wa kukihama CCM na kujiunga Chadema haukuwa kwa kubahatisha. Sumaye aichambua ziara hiyo, asema kosa lililofanyika ni kuzungumza mambo ambayo yaliumiza wengi. Huo ulikuwa ni mjadala mpya kabisa katika juma hili. Lugendo, baada ya awali kuona kwamba Lowassa tuliambiwa kwamba amekwenda Ikulu na kusifia tu, sasa akatoa barua ikielezea namna mambo mengine ambayo walijadili na rais na yalibaki kuwa siri.
Kwanza hatukuambiwa, alipigwa kabisa na picha ya video akizungumza akisifia serikali. Inaweza kuwa kweli ilifanyiwa uhariri, ndio hiyo wanasema mambo anayosema Sumaye yaliyoumiza wengi. Lakini kumekuwa na mjadala kwamba mpinzani kuisifia serikali. Wakati fulani ilikuwa nasema tuna changamoto ya siasa zetu. Sijui ni changa au ndo changamoto za kukua kwa siasa. Wanasema kwamba wako viongozi ndani ya upinzani wanaamini mpinzani kazi yake si kuisifia serikali. Wanaamini kabisa, wanakuambia kama kuisifia serikali sio jukumu letu, sisi tuko hapa kuikosoa serikali. Sasa alichokisema Mheshimiwa Lowassa na kikaonekana kwenye mitandao, alisifia serikali. Tuseme alimwagia sifa kwa lugha ya uandishi, alimwagia sifa serikali. Na ile jambo lile likaichanganya Chadema na viongozi wake wakasikika. Alisikika Mheshimiwa Lema Arusha akilalamika, alisikika Mheshimiwa Mbowe mwenyekiti wa chama naye akilalamika kwamba hili jambo haliko sahihi. Hata hiyo kauli ya Lowassa ya Sumaye na ni hivyo hivyo. Sasa baadaye imekuja kutolewa hiyo maelezo ambayo ametolewa kwa njia tofauti kidogo. Inaonekana kulikuwa na kikao, mazungumzo, na baada ya mazungumzo wakakubaliana kwamba basi toa maelezo fulani yaonekane kwamba tuko pamoja, kwa sababu yale maelezo ya mwanzo Yaliashiria kabisa kwamba hawako pamoja. Ndio ikatolewa hiyo kauli kwamba nitakiwa nihamie CCM, lakini nimesema hapana, mimi siwezi kuhamia CCM. Yametolewa maelezo kama hayo. Sasa kwa mtazamo wangu bado labda tutaona kipi ni kipi kwenye hizi kampeni ambazo zitaanza Kinondoni. Imetokea ghafla kwa sababu Chadema walisema kwamba wao hawatashiriki. Lakini mwishoni mwa wiki jana ghafla wamefanya uamuzi wa kushiriki. Kwa sababu kampeni hizi ziko Dar es Salaam ambako viongozi wengi, na naona kama vile Chadema labda wamepania, wamemchukua mtu, tunaweza tukasema mtu mzito ndani ya chama chao kumuingiza kwenye kampeni hizo. Lakini pia tusisahau kwa uamuzi wa jana wa Chadema hakuna Ukawa tena. Hakuna Ukawa kwa sababu CUF nao washachukua fomu. Labda kama maamuzi hayo yatakuja kufanyika baadaye.
CUF ipi?
CUF pamoja na kwamba ziko mbili, lakini hata kwenye uchaguzi uliopita hawakuwahi kuweka wagombea wawili kwenye jimbo moja au kwenye kata moja. Wana hizo changamoto zao, lakini walikuwa wanaweka mgombea mmoja mmoja. Sasa sijajua, ni jambo ambalo tunataka tuliangalie. Kampeni zilizopita za uchaguzi mdogo, CCM kimeonekana kimepata ushindi mkubwa. Japo changamoto, na hizi ni changamoto za chaguzi ndogo nyingi, watu wengi hawaendi kupiga kura. Sasa chama kikuu cha upinzani ambacho ni Chadema hakikushiriki. Sasa kinakwenda kushiriki, lakini nasema mtazamo wangu mimi ni kwamba kuna huo mpasuko wa kauli za mtu mwenye mvuto mkubwa ndani ya Chadema. Ya kwanza alisifia serikali imefanya vizuri, tunataka kuitia moyo. Ya pili nitakiwa nihamie CCM, msimamo wangu thabiti, niliwaambia kwamba kuhama sikubatisha. Sasa tutaona kwenye kampeni. Kwa sababu ile ya kwanza alizungumza, ya pili ilikuwa ni maandishi. Maandishi yale yanaashiria kwamba kuna jambo lililotokea nyuma, na utaona kwamba maandishi yale yametoka baada ya kikao cha kamati kuu ya Chadema ambacho anasema alikwenda kukieleza chama chake walichozungumza na Mheshimiwa Rais. Na kwa bahati moja mbaya au nzuri, sielewi, inaweza kuwa labda ni Ikulu haitaki kujiingiza katika malumbano ya kisiasa. Hakujatolewa ufafanuzi wowote. Wiki sasa inakwenda, labda tutakuja kusikia kwenye kampeni. Ndio nakwambia hiyo mambo tutakuja kuyasikia kwenye kampeni. Hakujatolewa ufafanuzi wowote kwamba kilichoandikwa, kilichotolewa kama maelezo ya mgombea urais wa Chadema chote ni sahihi au kuna yaliyoongezwa.
Kwa hiyo kila upande umebaki na version yake. Upande wa Chadema huo ambapo mjumbe wa kamati kuu yake ameyasema hayo kwamba kuna mengine waliyazungumza mengi, ikiwemo kutaja uminywaji wa demokrasia na mfano vitu kama hivyo, pia kupotea kwa watu, mambo ambayo alikuwa ameandikwa kwenye ile press release yake. Lakini pia Ikulu alitoa zile picha ambazo kumbuka zilipigwa na waandishi wa habari wa kurugenzi ya mawasiliano ya Ikulu. Tuachie hapo.
Yeah, mimi nilikuwa nafikiri kuna, unajua mimi ni mtu wa fasihi. Shakespeare aliwahi kuandika kwenye moja mchezo wake, anasema maneno ni yako kabla hujayazungumza. Ukishayazungumza hayawi tena mali yako. Yaani watu wanaanza kuyatafsiri wanavyo.
No.
Maana yake ni kwamba tukuchukia kwenye hili jambo ambalo tunalizungumzia, unapoamua kufanya uamuzi kama aliofanya, ni lazima ufikiri kwanza strategically, kimkakati. Yani nitakitoa chama changu kutoka wapi kwenda wapi ninapofanya hii ziara, hata kama nimeitwa na rais. Na je, yule mwenzangu anayeniita hana mkakati fulani ambao anaweza akautumia? Unaona? Ama Joseph amesema vizuri hapa kwamba serikali kwa maana ya Ikulu haijatoa statement yoyote. Hao jamaa wenyewe wanarumbana.
Kulumbana kule manake nini? Was it intended, yani ilitarajiwa na wale walioalika, waliotoa mwaliko kwamba afadhali sasa naona wagombane wenyewe. Aliposema neno ambalo limewaudhi wa baadhi ya watu ndani ya chama, kusifia, Lema akatoa statement yake, unasifiaje chama bwana? Unasifiaje serikali? Unaona, na wengine wengine. Je, alikuwa anafikiria maana yake nini? Unaona? Kwa sababu yeye ni kama ulivyosema mtu mwenye ushawishi mkubwa sana, sio ndani ya chama tu, hata ndani ya CCM bado ana ushawishi mkubwa, bado ana wafuasi. Kwa hiyo Lowassa alitakiwa afikirie in terms of hivi, nikifanya hii ziara consequences zangu, consequences zitakuwa vipi, yani in terms of advantage and disadvantage. Mimi nikija kuoa kwako, una binti yako, lazima ufikirie mwalimu wa chuo kikuu, pengine na mimi nitaneemeka, watoto wangu watakuwa na uhakika, wajukuu zangu watakuwa na uhakika
Elimu.
wa elimu, watakuwa lakini vile vile unasema, lakini nasikia Kayoka analala darasani, huyu analala shuleni, yani kazini, nyumbani anarudi saa 3 saa 9 usiku. Hivi binti yangu kweli atakuwa na mahaba yale anayoyataka ambayo mimi na, unaelewa eh? Kwa hiyo unafikiria pro and kwa wakati mwingine unasema bana ya Kayoka sitaki kuja kuoa hapa. Pengine umeweigh ile athari atakayopata binti yako, ukaona ni kubwa zaidi kuliko faida utakayopata.
Faida.
Kwa hiyo ni lazima kama chama ni lazima kuwe na strategic thinking, fikira mkakati kwamba tumeitwa sawa. Of course mimi hata sasa hivi nikipigiwa simu na rais siwezi kukataa. Nakataa kama nani?
Sure.
Nakataa kama nani? Unaona, unless kama ni rafiki yangu tu Magufuli tunakunywa naye soda huko mtaani nini na mbaya kwenda zako bwana Joseph usimsumbue. Lakini kama ni rais anatumia kofia ya urais lazima niende. Lakini kabla ya kwenda lazima nifikirie. Kabla ya kwenda niseme bwana Joseph, wewe mhariri mwenzangu, sasa inawezekana anatuitia kwa 1 2 3 4 5. Hebu tushauriane hapa. Kama likitokea hili nijibu nini? Likitokea hili nijibu nini? Likitokea hili nijibu nini? Just a quick one. Unaona? Kwa yeye alipoondoka bila kuarifu wenzake likazua jambo. Unaona? Kwa hiyo mimi nafikiri on the part of Lowassa na chama kwa ujumla hakufikiria. Pengine ilikuwa ni rahisi sana kwangu mimi, ningekuwa mimi baada ya mazungumzo ya nani na rais nisingetoa statement. Waandishi wa habari walikuwepo pale. Mimi nasema tumezungumza na Mheshimiwa Rais mambo mengi, nafikiri nitatoa ufafanuzi baadaye. This is how they do. Angalia press nani za wakina Obama kule wanavyofanya. Utatoa maelezo baadaye kwa sababu pengine umeshtukizwa, akili yako haijasettle vizuri, lazima utafute jambo la kuzungumza. Halafu unaelewa eh? Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kwamba someone needed to advise him kuhusu sasa mzee zungumza, mzee usizungumze. Umeshazungumza na Mheshimiwa Rais, mmaliza, kakae chini katafakari, utatoa statement baadaye. Silence sometimes is better kwa wanasiasa. Sometimes silence is better. Mimi natoa mfano mmoja ambao sitaki kueleza kwa undani. Ilitokea wakati fulani hapo kulikuwa na hali fulani ya vurugu vurugu. Kama miaka mara mbili hivi. Sasa rafiki yangu serikalini akanipigia simu akasema, bwana mzee, hapa tumekwama, tunafanyaje? Mimi nikamwambia mwambie rais asizungumze. Na kweli kutozungumza kwake tatizo lika nani? Likaacha, alikuzungumzwa tena. Wakati tuna Kikwete wanafanya mabishano na tatizo lingine, wakati wanafanya mabishano na Kagame, unakumbuka kipindi kile. Kwa na statement Kagame akizungumza sisi tunajibu. Mimi nikapiga simu mahali fulani, nikamwambia jamani, you don't know how much this man knows about us. Kwa hiyo msijibu kila anapozungumza. Subirini siku umeona amesha exhaust kila kitu, rais azungumze, hapo itakuwa ugomvi umekwisha. Na kweli walichukua ushauri wangu. Kikwete alipokuja kuzungumza na hii maneno yakafanya nini? Yakaisha. Kwa sometimes silence is better kuliko kuamka tu asubuhi unasema kwa sababu Joseph kanitukana mimi lazima nikamjibu. Haiwezekani. Mimi na akili zangu ananitukanaje bwana? Kumbe naweza naongeza chumvi kwenye kidonda.
Lakini Tunakwenda kwenye kampeni
Wala yuko sasa tunaangalia athari yake.
ambako majibishano ya maneno ndiko kwenyewe hasa.
Sasa ule ni uga mwingine.
Sasa ukumbuke, ndio maana mimi natarajia kwamba hili jambo halijaishia
Pale.
kwenye statement aliyotoa Mheshimiwa Lowassa, ambayo kidogo inaendana tofauti na alichokizungumza kikaonekana akizungumza, hata kama wanasema kwamba ilihaririwa, lakini kwenye kampeni natarajia CCM wanasema nyinyi vipi?
Ndio.
Sisi ndio wakati wa kumtia moyo mwenyekiti wetu wa chama, na alisema tunapaswa kumtia moyo. Hey, sasa kipeni Chama cha Mapinduzi kura, tumtie moyo mwenyekiti wa chama ili akatekeleze vizuri kazi ambayo amekwisha kuianza na nyie mmekwisha iona na mkaisifu.
Yeah, and this is what ndio hicho nachosema, unaona kwamba sasa upande wa pili wanaweza kutumia kama mtaji.
Sawa.
Kwa sababu nyinyi mnapinga nini?
Ndio sasa.
Wewe mtu wa upande wa pili unasema kwamba hakuna kilichofanyika, mbona mwenzenu amesema mambo yako mazuri? Wewe utakuwa ni mtaji mkubwa sana kwa upande wa CCM wakati wa uchaguzi.
Naam, tunasubiri kuona kadri mambo ambavyo yatakapokwenda katika uchaguzi wa majimbo mawili Siha pamoja na Kinondoni jijini Dar es Salaam. Eneo ambalo linaonekana kwa sasa litakuwa na mvuto zaidi ni uchaguzi wa hapa Dar es Salaam, hasa jimbo hilo la Kinondoni. Watu wanataraji kwamba huenda cheche za maneno zikasikika baada ya upinzani kutoshiriki katika uchaguzi ambao ulimalizika wa majimbo matatu, ambapo CCM pia walichukua ushindi huo. Lakini pia wiki hii Mwananchi wameandika onyo la mwisho la JPM. Hii ilikuwa inahusiana na masuala mazima ya michango. Rais sasa kwa ni kutokana na shule kuendelea kuchangisha wazazi michango licha ya kukataza tangu mwaka jana. Mawaziri wa charuka watuma salamu kwa wakurugenzi na maafisa elimu. Hii ilikuwa ni mara baada ya rais kukutana na waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako pamoja na waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo, na kusema kwamba hataki kusikia mchango wa aina yoyote ile ukitozwa kwa mzazi. Inawezekana.
Mimi nifikiri hii ni ahadi ya uchaguzi ya rais. Of course Chadema alitoa ahadi hiyo hiyo, sijui kama ingekuwa. Lakini nidhani waandishi wa habari walitakiwa tangu tulipomaliza uchaguzi na mshindi akapatikana, wangechukua kama ni moja ya ajenda yao kama waandishi. Waangalie kwa mfano asilimia ya bajeti ya elimu kwa miaka pengine mwongo mmoja uliopita au miwili iliyopita. Nakumbuka mara mwisho nilipokuwa mwandishi wa habari kule kwenye field ilikuwa ni kama asilimia 12. Sielewi sasa kama bado imebaki ile ama imeshuka. Sawa? Na maana yake nini? Kama bajeti imeshuka, na vile vile waangalie disbursement ile kwamba tunapeleka fedha sisi kama serikali kiasi gani na kwa wakati. Je, serikali imekuwa ikifanya hivyo kila mkoa, kila wilaya, kila shule? Wakati ule wa Mkapa nafikiri kuanzia mwaka 2001 tulipoanzisha mambo ya MEM na kadhalika, tulianzisha kila shule iwe na akaunti yake, kuna fedha pale za matching funds, kwamba chuo kina yani michango inatokana na miradi mbalimbali na serikali inaweka pale. Kwa hiyo tukawa na fedha fulani ambazo shule ilikuwa na uhakika, kama chuo cha ualimu au sekondari ilikuwa na uhakika kwamba inazipata kutoka serikalini. Na tukaona kukua kwa ujenzi na kadhalika na kadhalika. Sasa na sasa tunafika mahali serikali inasema kwamba watu wasitoe michango. Mimi sikubaliani nayo sana hiyo kauli ya rais kwa kusema this is my own personal opinion. Nilidhani wananchi wana jukumu fulani la kuondoa utegemezi. Kama wananchi wako tayari kusema darasa hili sisi hatulipendi, wazazi wamekaa kwenye kikao chao sema darasa hili sisi hatulipendi, halina sifa ya kuitwa darasa, tunataka tuliboreshe.
Tunataka kutoa michango, serikali silizuia unless kama hiyo sio maana ya rais. Lakini kama maana ni pamoja na kila aina ya mchango kwamba serikali itatoa kila kitu, it's okay. Lakini mimi nafikiri wananchi lazima wapewe jukumu fulani la kuipenda elimu na waweze kuchangia. Hiyo ni wajibu. Nadhani kama Magufuli kama anatusikia, sidhani kama atapingana na maneno hayo anayozungumza. Ni lazima wananchi wawajibike katika kupenda elimu yao ya watoto wao kwa faida ya jamii. Na michango ilikuwa ni njia moja hapo, isipokuwa kama ni ile michango ya ovyo ovyo ambayo tu mengine kwa kweli ni aibu. Lakini vile vile waandishi wa habari walitakiwa waende kwenye field. Mimi sijaona ripoti ya mwandishi wa habari seriously ameenda kwenye field. Serious reports consistently, kila gazeti wakaifanya kama ni ajenda yao. 1 2 3 4 kimetokea. Kwa hiyo sisi tunadhani serikali iteke action. Badala yake nahisi kuna mtu nasikia kwa hapa katikati hapa alizungumza kitu fulani and there's a reaction, ndio tunapata hiyo amri hapo kwamba lazima hii kitu kisiendelee. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba waandishi wa habari hatujafanya assignment yetu vizuri.
Lugendo, serikali inatoa bilioni 23.8. Rais anasema anataka elimu bure na kusio kuna mgongo wowote ule ambao utaleta elimu pesa. Kwa muonekano na mambo ambavyo tunayo na hii budget yenyewe na idadi ya shule ambazo serikali inazo, inatosheleza kuweza kukimu kila kitu katika shule na mambo yakaenda katika ubora wake?
Kwanza mimi nilivyoelewa, na ukisoma, nadhani ukisoma vizuri hii habari kwenye kauli ya waziri, michango haijakatazwa. Alichokisema ni kwamba, na hata yeye rais ukimsoma vizuri aliposema kama una mchango upeleka kwa mkurugenzi, maana yake ni kwamba hajakataza michango, ila anachokataza ni kumrudisha mtoto nyumbani kwa sababu ya mchango. Wameondoa ule ulazima wa shule kumdai mzazi michango kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za shuleni pale, na katika kuondoa huo ulazima amepiga hiyo marufuku kumrudisha mwanafunzi nyumbani. Lakini nadhani kwa kauli aliyozungumza kwamba michango peleka kwa mkurugenzi ndio inaonyesha hiyo kwamba hawajazuia. Mimi changamoto nayoiona ambayo nadhani kweli na naweza kusema kweli waandishi wa habari hawajatendea haki au hiyo kazi, na labda wako kwenye field sasa wanajaribu kuchunguza. Kuna ukuaji Tanzania, ukuaji wake wa idadi ya watu ni mkubwa, wanaongezeka. Sijaona labda kama nitakuwa nimekosea, uwekezaji mkubwa katika kupanua miundombinu ya elimu huku ya msingi na sekondari, ukiacha ule uwekezaji uliofanyika wakati ule wa shule za kata, ulionekana ni uwekezaji mkubwa wa elimu ya sekondari. Sijaona uwekezaji kwanza wakati ule ilikuwa ni shule za sekondari za kata, ilikuwa kama zile shule za msingi kumesaulika hivi. Wakati wanaoanza kupata ile amshamsha ya idadi ya watu ni hizi shule za msingi, ndio wanaanza kuona ile, kila ukifungua, kila mwaka ukianza, idadi ya wanafunzi wazazi wanaoleta watoto. Na hii jambo limeonekana mara, yani lilionekana ghafla tu baada ya kutangaza elimu bure, hata idadi ya wanafunzi waliopelekwa, wazazi kama walihamasika kupeleka watoto wao shule Sasa nadhani tuna changamoto, na nasema ya kihabari, ya kwenda kuangalia hili.
kwa wingi.
Hilo jambo linaweza kuwa ni kubwa zaidi kuliko tunavyofikiria. Kuta darasa kama darasa linatakiwa kuwa na watoto 35, ukawakuta wako 100 kwenye darasa moja. Unaweza kupata picha moja tu kwenye shule yetu hii ya elimu bure, na ukatafuta huku wazazi ambako wanajipiga kisawasawa, kwa sababu Januari moja ya ugumu wa Januari ni ada, pamoja na elimu kwamba iko bure, lakini moja ya ugumu wa Januari ni ada za watoto. Sasa ujiulize, jamii inaona kwamba ada ni mzigo wakati serikali imetangaza elimu ni bure. Sasa hapo Kuna habari kubwa tu. Nasema si lazima hata ukachunguze sana. Peka mpiga picha. Omba shule moja hizi ambazo wazazi wanajikamua wanapeleka pale darasa pale na wanafunzi wangapi, pata picha ile darasa Na mazingira yake.
na mazingira yake.
Alafu nenda kwenye hizi shule ambazo tumetangaziwa elimu bure, ipatikane na yenyewe picha yake. Mimi nakwambia na hakika, na hiyo jambo nimelisikia kwamba idadi ya wanafunzi kwa darasani kwenye elimu bure imekuwa kubwa. Sasa ni jambo ambalo pia linajulikana. Mwadhiri hapa anaweza akanisaidia zaidi, mimi sio mwalimu. Ufanisi wa mwalimu kwa idadi, namna wanafunzi wanavyoongezeka, hasa hii elimu ya msingi huko, ambapo wakati fulani mwalimu anahitajika kuwepo yeye na mwanafunzi katika kumsaidia, tofauti na huku vyuo vikuu huku wakati mwingine hawa wana
One to one.
Wana asilimia chache.
wepesi wao, Wana wepesi wao, anaweza akachukua mtu maiki kama hapa tunavyozungumza, akakaa kwenye kiti akazungumza, akamaliza, muda ukaisha, akaondoka kaenda zake kupumzika.
Lakini bado tunasisitiziwa kukutana na mwanafunzi, kuna lazima uwe na consultation hours.
Yeah, sawa sawa. Sasa unaona wewe unaenda kufanya consultation yao, lakini yule pale darasani wakati mwingine au wanaanza darasa kwanza kujifunza kuiandika, wakati mwingine analazimika mwalimu kwenda kukaa naye.
Kuchora ile herufi.
Sasa chukulia darasa la watu 100, ufanisi wa huyu mwalimu utaona hiyo changamoto.
Wanafunzi 120.
Mimi ambacho nidhani kinatakiwa kiangaliwe, na nidhani hawa mawaziri pamoja na kwamba imetolewa hiyo amri ya rais, wasisukumize tu kwamba lazima itekelezwe, na wabunge nao wapo. Hii ilipaswa kuwa moja ya ajenda muhimu kabisa hata ya kujadiliwa katika bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bunge. Exactly.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye halmashauri kule madiwani wana vipaumbele vyao. Kuna pesa inapelekwa kule na wakati fulani wanaipangia, inaweza ikatumika. Japo uwekezaji katika elimu ni uwekezaji muhimu sana katika taifa. Hiyo inaweza ikatumika kama moja ya vipaumbele. Jamani, idadi yetu tunaionaje? Isije ikatokea tukaja, na nadhani huko tunapokwenda miaka niseme labda 7, 6 ijayo, 5, tutakuja kuingia katika kile kilichotokea wakati ule wa Rais Kikwete aliingia madarakani mwaka 2005, wakawa wanaulizana, jamani, tulianzisha mpango wa elimu ya msingi bure, ndio MESE, MEM, tukasema wanafunzi wote wenye umri wa kuanza shule
MEM MES ilikuwa ni sekondari.
One.
waende shule, wakaenda shule. Sasa wale tuliosema wanafunzi wote ndio wanamaliza la saba,
Wataenda wapi?
hizo sekondari zipo?
Na hiyo sio ni mara ya kwanza, hata wakati wa UPE kumbuka.
Okay.
Wote ula, na baadaye tukaanza kuona matatizo tulipoanza kufika sekondari, kwamba hawa watoto ambao tulisema wote waingie na hatukujitayarisha vizuri, ufundishaji ukawa una matatizo. Bahati nzuri wakati ule ilikuwa ni kwamba umri kama wako hivi ndio unamaliza darasa la saba. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kukufundisha wewe mwalimu wa UPE. Sasa hivi sijui inakuwaje? Haiwezekani, maana mtoto anamaliza darasa la saba akiwa na miaka 12, 13. Unaona? Haiwezekani. Kwa hiyo unakuta kwamba nafikiri kama unavyosema tulitakiwa sisi waandishi wa habari twende tuangalie changamoto. Hili jambo lilikuwa jema, lakini nilidhani rais angeanza na kusema tukae vikao kwanza, tufanye assessment nzuri, ili tunapotoa amri ya kwamba elimu bure tutajua mzazi atawajibika kiasi fulani ambacho hakitamuumiza na sisi tutawajibika, lakini largely kiwango kiasi hicho ambacho mzazi atawajibika hakitakuwa na lawama kutoka kwake.
Mimi si unajua kuna changamoto, tunasema kuna umaskini, kuna changamoto kubwa ya jamii yetu ya kuto kuona huo msingi, umuhimu wa elimu kwa watoto wao. Ziko jamii tunasemea ya wafugaji wenyewe wanaweza kuzungumza vizuri, lakini watani wangu Wasukuma hiyo tabia nayo wanayo, hawaoni umuhimu wa kumpeleka mtoto shule.
Of course.
Wengine sekondari hiyo walivyolazimisha watoto waende sekondari, form 2 pale kuna mtihani ule wa form 2. Wazazi kuna maeneo walishawishi watoto achana ufeli huo mtihani ili uje huku kwenye kuchunga ng'ombe. Kwa hiyo utaona kwamba hiyo changamoto ya ukisema wanafunzi wazazi wachangie, kuna watu wanaisubiri vizuri sana hiyo kauli Ili wapate sasa sababu ya kutokumpeleka mtoto shuleni.
Lugendo, huu ni mjadala mrefu sana, lakini naamini kwamba bado tunaendelea kusalia pale pale.
Wapo kabisa.
Rais ametuambia utekelezaji unafanyika, lakini mzazi lazima utambue elimu ni ghali, na Waswahili wanasema pia bure ni ghali pia. Kwa hiyo lazima upime mizania. Kwa sasa kuna zile shule ambazo watu wanasema, je, wale ambao walikuwa wakihamasishwa kwa kufanya hata zile speed test na nini, kwa wazazi kuchangia pesa ndogo, huenda ikaondoka, kwa sababu lengo ilikuwa ni kumwamsha mwanafunzi ili akili yake iendane na kasi ya mambo. Wakati wetu nao unaendelea kutukimbia kwa kasi sana. Juma hili pia tulishuhudia kamati ya bunge ya hesabu za serikali ikipitia tena ule mradi unaotajwa kwamba ni mradi tata wa Mlimani City. Nipashe wakaandika mbia Mlimani City aliwekeza 150,000. Kamati bunge agundua sasa anaingiza bilioni 9 kwa mwaka. Kwa mujibu wa ripoti inasema kwamba mwaka 2004 wakati anakuja alikuja na dola za Kimarekani 75. Nchi yenye maajabu, vimbwanga na visa vyake. Yawezekana ukaenda katika taifa la kigeni na dola yake 75 ukawekeza katika mradi na leo ukawa unachuma wastani wa bilioni 9 kwa mwaka.
Kwanza unajua nasema tuna shida ya kutafsiri masuala ya kiuchumi. Labda niseme hivyo. Mwekezaji mzuri hatumii pesa yake. Nataka nikuelezee wazi kabisa. Mwekezaji mzuri hatumii pesa yake. Ukishapiga mahesabu ya mapato yatakayotokana na uwekezaji ule, unachukua mkopo benki. Mwekezaji mzuri hatumii pesa yake. Unachukua mkopo benki. Na mwekezaji mzuri anaaminiwa vibaya kweli na benki. Ile pesa anaweza akaiweka tu benki kwa kaa, lakini anahakika kabisa nikiingiza pesa hii nitapata. Sasa kwenye uwekezaji kuna mambo, mapato yale yako ya aina tatu au nne. Kuna mapato ya kazi, watu watakaoajiriwa pale watapata mshahara. Kuna mapato ya ardhi utakopata pale utapata kodi. Kuna pato linalotokana na mkopo. Sasa sijajua tu, unasikia kuna mkataba huu, mkataba umekaa umewekwa ni wa miaka 50, una utata wake. Ila kwa mtazamo wangu mimi ambao nimekuwa nikifikiria sana kila ninapozungumza mambo ya kupitia pitia hii mikataba hii, mara linakujaga jambo kubwa linazungumzwa kubwa kweli kweli, linashtua jamii hivi, alafu linavyopotea wote tunabaki linapotelea wapi? Kama hili ukiwa kwa akili ya kawaida kabisa huwezi kuwekeza 150,000 ukavuna bilioni 9.
Inawezekana. Mimi nafikiri waandishi wa habari walichokosea kufanya ni kusema kwamba kukumbuka kwamba nimekwenda chuo kikuu na hizo 75,000 hizo 75, shilingi 75 na 100,000 na andiko.
Dola 75 na 50,000
Benki siendi nikaingia tu nikasema naomba bilioni 3 nataka kuwekeza pale chuo kikuu. Haiwezekani, benki haiwezi kukubali kwa maneno. Unapeleka andiko. Andiko lile linawekewa dhamana. Dhamana yako ni nini? Kwanza, nimepata ardhi chuo kikuu. Pili, nimepata kukubalika chuo kikuu kama ni co investor.
Invest.
Tutakuwa pamoja pale. Benki inasema okay, sisi tutajua neno la kumkamata. Kwanza tutachukua ile ardhi yenu vile vile. Halafu ule mchanganuo wa kazi yako utakayoifanya unaonyesha promise. Tujiulize leo, je, benki wanalalamika?
Na hilo ndio jambo na mimi nataka niongeze hapo. Ni hivi, benki si tu andiko, si tu dhamana. Benki wakati wanakupa pesa, uhakika wa kurudisha ile pesa unapoonekana dhahiri kwamba mimi nimepita pita kidogo kwa mabenki, kusoma soma benki.
Yes.
Wanasema hivi, hata inapotokea mradi ukashindikana, Kabla ya kukamata dhamana na kupurukushana na wewe, ni huku sisi ambao hujawahi kukopa nini unapata shida, wanaweza wakaja wakakuuliza, bwana umekwamia wapi? Watafakari na wewe, ikiwezekana wakuongeze pesa zaidi ulipe yule na yule ulipe baadaye. Benki ndivyo wanavyotaka. Wanapata shida sana kodi ya kuuza mali za watu. Na ukiona mwekezaji kaaminiwa akapata akaweka mradi mkubwa, Mlimani City sio ya 150,000, mradi mkubwa namna ile. Moja ya vitu benki inavyofikiria kabla ya kukupa ni utendaji wako wa huko nyuma, miradi yako ya huko nyuma. Kwa nadhani kuna vitu tuvijadili pale, lakini tusishtue watu hivyo. Hata mtu wa kawaida anajua kabisa.
Yes.
Ile Mlimani City sio 150,000. 150,000 sasa hivi Watanzania wengi wanapata. Na hawawezi kuwekeza kwenye Mlimani City kwa 150,000. Lakini huwezi kuweka 150,000 bado ukapata bilioni 9. Kila mmoja angeenda.
Kwa sababu hata mimi nikitaka kuja kukopa kuomba kiwanja chako ili niweze kutengeneza duka, uniulizi mimi na shilingi ngapi?
Kila mmoja angeenda.
Utaniuliza utapataje mtaji. Unaelewa eh? Aidha nitasema ninao au nasema mbona nishaandika changanuo hili, nataka na benki ishakubali. Sasa huwezi kusema kwamba Kayoka siwezi kukupatia kiwanja changu kwa sababu wewe umeomba mkopo benki. Unaona, wewe mwenyewe huna hela mfukoni. Sidhani kama itakuwa ni
Kunahitajika tafakari kubwa sana kwenye mimi.
yeah.
Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye kuhusu, baadaye akaniuliza kuhusu, nikamwambia hivi singekuwepo pale Mlimani City, mimi najua kule chuo kikuu kuna tumbili wengi sana kule. Ile eneo bado lingeendelea kukaliwa tumbili pale au na miaka sasa ishapita tangu 2004 mpaka sasa miaka zaidi ya 10. Sasa tuangalie, well, je, makubaliano mnaweza mkabadilisha kwa sasa hivi kutokana na mapato ambayo yanaweza kuwa yanapatikana ambayo hata yakutarajiwa yameongezeka sana. Je, kunaweza mkabadilisha baada ya muda mkapitia vile vifungu vya mkataba?
Yes.
Hiyo ni mambo ambayo yanaweza yakajadilika, nadhani yanaweza yakaelezeka. Na nimesikia watu wa chuo kikuu wasema wanataka wapunguze kutoka miaka 50 mpaka miaka 35, kwa sababu yule bwana anataka miliki pale miaka 50 alafu baadaye ndo awaachie. Wanataka wapunguze irudi miaka 35. Wanaweza wakawa wamejadili kuangalia mapato anayopata ambayo alitarajia kuyapata ndani ya miaka 50 anaweza akapata ndani ya miaka 35. Kwa vitu vya namna hiyo vinaweza vikazungumzika.
Kayoka, kwa dakika moja, wasaa wetu umetukimbia sana. Shida ilikuwa wapi kitaalamu na kitaaluma, kiweledi hasa katika kuandika hii taarifa
Shida ilikuwa ni kwamba waandishi wa habari kwanza hawakufanya ile diligence ya kusema hivi tunaweza kuwapata huu mkataba, tuusome kwanza. Mimi nilipokuwa mhariri kipindi fulani miaka mingi 20 iliyopita, yani nilikuwa nafanya juhudi kwamba hata kabla, kwa mfano kama bajeti imekuja kesho inasoma, kabla hata waziri hajaisoma mimi nishaisoma ile. Nilikuwa namna ya kuipata. Naisoma, sheria uruhusi kuiandika, si ndio hivyo eh? Lakini inakuwa nimeshaisoma. Waziri anapomaliza mimi nishaomba Bwana Joseph, naomba unifanyie uchambuzi, subiri tu waziri aisome. Bwana Nurdin, fanya uchambuzi kipengele fulani, tusubiri tu waziri. Kwa hiyo waziri anapomaliza kusoma bajeti, nyinyi wachambuzi wangu mmeshaniletea. Kwa sisi waandishi hatufanyi juhudi kwa sasa hivi, hatufanyi juhudi ya kutosha. Huu mkataba tunaupataje? Tunaupata kwa namna gani? Ili tuusome kwanza tuone kama kweli haya maneno ni, unajua,
Mikataba mwadhiri kuipata ni shida. Bunge lenyewe kuna baadhi ya mikataba wameshindwa na wabunge wana nani ya kisheria.
anajua ndio, lakini mwandishi wa habari ana namna. Mimi siwezi kuzungumza
Nakubaliana na hilo mimi.
lakini vile vile nilitaka kusema tumejifundisha kule 5W plus H, tunaelewa eh?
Sawa.
Why now? Hili limekubwa.
Wala mimi wewe unasema why na mimi nilimwambia mtu mmoja kwamba hii si jipya. Kapitie ripoti zote za CAG. Zote tu. Wewe rudi miaka nyuma. Hili jambo lipo.
Yeah. Ndio.
Halijafanywa tu utekelezaji zote tu. Lakini mimi nilichokuwa nasema mwandishi ambacho ametukosesha pale kwenye hii ni jinsi gani 150,000 imeweza kutupa Mlimani City. Atueleze huyu bwana alikuja 150,000 tu, nini kingine alikifanya?
You should be genius.
mpaka hatimaye?
Otherwise huyu bwana ni mwana miujiza.
Na tunawahitaji hivyo.
Ni mtu wa miujiza. Nini kingine alikifanya? Alipata pesa nyingine wapi?
Alifanyaje fanyaje, ni huu mradi huyo ndio chanzo cha habari kimesema hivi. Sijui mwenyekiti wa kamati ya bunge. Usiishie tu kuambia hivyo, wananchi hawatutolewa. Tuambie basi wewe umeona huo mkataba? Kitu gani kingine amekifanya? Vinginevyo niseme bwana mwenyekiti wa kamati ya bunge, niseme umetupa habari ya miujiza na nitakukoti wewe kwamba umetueleza miujiza.
Na pengine kama angeweza angeenda kwenye benki kama ni ya ndani ya nje, jamani, hebu mchanganyo wake nyinyi sisi atasema sisi tulimpa kwa kigezo 1 2 3. Hiyo
Unajua kilichotokea ni nini? Wamekwenda kwenye kamati za bunge Dodoma kule, au sijui ni hapa Dar es Salaam zimekaa. Wakakaa kule ndani ya kamati wamezungumza au wameruhusiwa. Maana siku hizi kuna zote mbili. Unaweza waandishi wakaruhusiwa, unaweza mkazuiwa. Baada ya kuzungumza akaja akawabrief waandishi. Waandishi sasa hivi watanisamehe ndugu zangu, kumetokea aina ya ugumu fulani wa kuuliza maswali. Mtusaidie vione huko.
Yeah.
Kwa hiyo walivyoambiwa wakatoka na walichoambiwa wakaenda nacho wakakibwaga.
Wakaja wakiandika.
Na
Na wakati wetu
Exactly.
mhariri naye
umetukimbia sana. Tumekuwa na Charles Kayoka, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pamoja na Joseph Lugendo, ni mhariri mwandamizi. Tulikuwa tukifanya mapitio ya magazeti kwa juma zima. Kipengele cha mwisho ambacho kimeonekana kunoga zaidi ni taarifa ambayo ilikuwa imeandikwa na gazeti ya Nipashe kuhusiana na mbia Mlimani City aliwekeza 150,000. Sasa tunaambiwa anavuna bilioni 9 kwa mwaka. Kwa hiyo tukawa tunapata pia ule utaalamu wa kibiashara. Imekuwa ni fahari kuwa nanyi asubuhi hii ya leo.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Naam, naitwa Nurdin Selemani, ndio tunafikia tamati ya Morning Trumpet kwa siku ya leo Jumamosi ya Januari 20 mwaka wa 2018. Kushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kumbuka kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara hii leo inaendelea, michezo miwili ikipigwa, Mbao dhidi ya Stand United chama la wana, wakati kule Manungu itakuwa ni shughuli nyingine kati ya Mtibwa Sugar na Njombe Mji. Usiache kufuatilia mipambano hiyo kupitia hapa hapa Azam TV. Kwa heri kwa leo.
We mama mkandani, toka nje usikie, kutwa we kila siku ndani, toka basi usikie, kuna habari zinavuma, vuma vuma vuma.